Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, karibu sana katika Safina ya Maarifa, karibu sana katika kipindi chako pendwa. Jina langu ni Hemedi Lubumba na leo Safina ya Maarifa imeweza kusafiri moja kwa moja na kutua kwa wakili msomi Twaha Issa Taslima ambaye tutakuwa naye hapa katika mazungumzo ya takriban dakika 45, na kubwa ambayo tutaweza kulizungumza hapa ni juu ya haki za mtuhumiwa na mahabusu. Haki za mtuhumiwa na haki za mahabusu. Kumekuwa na msemo ambao ni maarufu sana, ti sheria bila shuruti, kwa maana kwamba watu waweze kufata sheria kwa utashi wao, na tunajua kwamba hakuna aliye juu ya sheria, kila mmoja lazima aweze kutii sheria, iwe ni upande wa serikali, iwe ni askari, iwe ni yote, awe ni raia wa kawaida, anatakiwa kuweza kufata sheria. Lakini mara nyingi wanasema wenyewe watu wa sheria kwamba kutokujua sheria hakutoi uhalali wa wewe kuweza kuvunja sheria, na kuna watu wengi sana mambo mengi wanakuwa wanayafanya, lakini baadaye anakuambia mimi sikuwa najua. Lakini vile vile wapo ambao wanafanyiwa bila kujua kwamba hili wanalofanyiwa ni uvunjifu wa sheria, na ndio maana tumeona kwamba tuweze kusafiri moja kwa moja na tutie nanga hapa kwa wakili msomi Twaha Issa Taslima ili aweze kutuelimisha juu ya haki za mtuhumiwa na haki za mahabusu kwa mujibu wa sheria ambazo zinaongozwa chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bila shaka yeye ni msomi, wakili msomi wa mambo haya, bila shaka ataweza kutuelimisha kwa kadiri Mungu atakavyoweza kumwafikisha. Kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu ili tuendelee kujielimisha juu ya haki za mtuhumiwa na haki za mahabusu. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, niko hapa na wakili msomi Twaha Taslima, lakini kabla tujaendelea, labda nipe fursa yeye ya kuweza kuwasalimia wapenzi watazamaji na kuweza kujitambulisha zaidi, kama kuna maelezo ya ziada ambayo ya utambulisho anaweza kuwa anahitaji kuweza kuyatoa. Karibu sana mzee.
Asante sana. Mimi nashukuru kupata fursa hii ambayo inaniwezesha kuzungumza sio na nyinyi tu, ila na wengine ambao watapata nafasi ya kutazama kipindi hiki. Mimi ninaitwa Twaha Issa Taslima kama mlivyoambiwa. Ni kwamba katika maisha yangu, kipindi changu kirefu sana nimeshughulika na mambo ya sheria, na kwamba katika sheria kipindi ambacho ni kirefu zaidi, miaka zaidi ya 26, nimekuwa ni wakili wa kujitegemea. Na wakili wa kujitegemea kama ijulikanavyo ni kwamba ni mtu ambaye kazi yake ni kusaidia wale ambao wana mahitaji ya kisheria kwa namna zozote, lakini kwa zaidi watu wanajua ile namna ya kuenda mahakamani ili kule mahakamani apate haki yake, kama anashtakiwa, kama ana kesi ya madai ambayo hakuna kushtakiwa isipokuwa labda ni mtu na mkewe au wamekorofishana juu ya ardhi au mali fulani, basi anamweka wakili ili amlinde, amsaidie yani katika kumpa njia na jinsi gani anaweza kwenda mbele. Kwa hiyo mimi nimefanya hiyo kazi kwa kipindi kirefu sana, na ninashukuru kwamba sasa naelekea kurithisha, na already nimeshapata watoto wangu watatu ambao ni mawakili. Kwa hiyo wananchi watakuja kusaidiwa na hao wengine wakati mimi nitakuwa sipo, lakini yote ni ya Mungu, ndiye anaweza kutoa maamuzi, ingawaje wote wameshakuwa mawakili watatu.
Asante sana. Kisiasa hujawahi kupita kwenye hatua zozote?
Kisiasa pia nimeingia hasa wakati ule ambapo marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati sisi, mimi na wenzangu tulikuwa ni TYL, tulikuwa ni TANU Youth League. Mwalimu ilipofika mwaka 92 akasema kwamba ni vizuri tuwe na vyama vingi, maana wakati wote nyuma ilikuwa ni chama kimoja. Of course kulikuwepo wakati chama viwili, vyama kadhaa vilikuwepo, alafu Mwalimu na serikali yake wakaviondoa, lakini 92 wakaanzisha rasmi kuwa na vyama vingi tena. Na vyama vingi vilipokaa, ikaonekana kwamba wasomi hawaelekei kupenda kuingia au wanafanya namna ya kuwa na kusita sita kuingia ndani ya uchaguzi, kuingia ndani ya vyama hivi. Basi Mwalimu akatoa mwito kwamba bwana, mimi nahitaji wasomi waingie ndani ya vyama, waanzishe vyama vipya ili hiki chama kinachotawala sasa hivi ambacho leo ni CCM kisije kikawa na watu ambao labda watavimba vichwa, wanaweza kwenda wakiwa hawana wasiwasi na nini na nini.
Maana mje mtoe challenge.
Kutoa challenge au kusaidiana, maana nchi yetu ni moja, kusaidiana kusema hapa msingefanya hivi, mngefanya hivi, na wao wakifanya vile, basi watu wote wanaridhika. Basi kwa hiyo nikawa nimeingia kwenye chama, na tena alisema kwamba muingie kwenye vyama, sio kule kukaa pale pale kwenye CCM. Basi mimi nikaingia kwenye chama cha CUF. Chama cha CUF kilikuwa ndio namba 2 wakati ule, na kilikuwa kimejikita zaidi kule Zanzibar, na huku kikaja kikapata kukubalika. Tukaendelea vizuri. Naam, tuliendelea mpaka mwaka 2020, kama sikosei ni 2020, ambapo kulitokea wakati tulipokuwa tuna vyama vikaungana, tukawepo na Ukawa nafikiri kama sikosei. Basi ile Ukawa, mimi nakumbuka mwenyekiti wetu Profesa Lipumba aliondoka baada ya kuonekana kwamba yeye hakuchaguliwa kuwa mgombea wa urais. Alipochaguliwa Bwana Edward Lowassa,
Lowassa, waziri mkuu mstaafu,
waziri mkuu mstaafu. Basi mimi nikawa mwenyekiti wa taifa ambaye ninashikilia madaraka, tuseme acting, nilikuwa na kaimu.
na kaimu,
Basi nikakaa hapo mpaka mwaka mzima. Mwaka uliofuata ndio nikaweza kurudi. Yani mambo yakaenda kwamba huyu bwana alirudi kwa namna ambazo hazikuwa nyepesi, na akaleta mpasuko, na ule mpasuko ndio watu wengine tukaondoka tangia Maalim Seif na watu wengine tulikuwa tunakubaliana naye, tukajikuta tuko ACT Wazalendo.
katokea mpasuko ndani ya CUF.
Leo tuko ACT Wazalendo. Kwenye hicho chama niko kwenye kamati kuu, na halafu niko kwenye halmashauri kuu. Basi tunaendelea, tunachotaka ni kufanya maendeleo na kutaka maendeleo ya nchi yetu kwa vile vitu ambavyo muhimu, wasisahau waliopewa madaraka na wasiharibu ule mtiririko wa maisha ya Watanzania wa leo na wajao.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa katika Safina Maarifa, bila shaka utakuwa umeshafahamu mtu ambaye tuko naye hapa na ambaye tumeweza kumtembelea, wakili msomi Twaha Issa Taslima, akajieleza vizuri kabisa nafasi yake katika masuala ya kisheria, lakini vile vile katika masuala ya kisiasa. Na lengo kubwa ambalo tulimetuleta hapa ni kuzungumza juu ya haki ya mtuhumiwa na haki ya mahabusu. Na baada ya utangulizi huo, sasa moja kwa moja tunaenda katika mada na maudhui ambayo imeweza kutuleta hapa. Endelea kuwa nasi. Mzee Taslima, bila shaka wapenzi watazamaji watakuwa wameshakuelewa kabisa, na wale ambao walikuwa hawakufahamu angalau kwa muhtasari watakuwa sasa wameweza kukufahamu. Maudhui yetu ni juu ya haki ya mtuhumiwa na haki ya mahabusu. Kumekuwepo na baadhi ya malalamiko kwamba kumekuwepo na uvunjifu wa haki za mahabusu, wengine wakilaumu haki za watuhumiwa, hasa katika vituo vya polisi huko kumekuwa na malalamiko hayo mengi sana. Labda tuanze katika utaratibu wa kisheria wa mtu kukamatwa baada ya kuwa anashakiwa kwamba ni mtuhumiwa. Labda kuna sheria inayoongoza namna ya kuweza kumkamata mtu.
Ndio ipo namna ya kumkamata mtu ni kwamba unakwenda, unamfikia, unamshika bega.
Hiyo ni kwa mujibu wa sheria.
Sheria kabisa.
Okay.
Hizi sheria hizi nafikiri kwa sasa hivi utazikuta kwenye polisi zile sheria za polisi wanazokwenda nazo, lakini ipo hata kwenye sheria ya kanuni ya mambo ya jinai kwamba unamshika bega.
Ndio. Okay.
Ukimshika bega unamwambia hivi, uko chini ya ulinzi. Unamwambia sio kwa kumtisha, upige kelele sana, hapana.
Ndio.
Uko chini ya ulinzi kuanzia sasa hivi. Basi yeye kama anajua hapo, anafahamu kwamba amekamatwa, na kama amefahamu namna kitu gani ambacho kinaendelea, kazi yake sasa ni kusema ninashikwa au ninakamatwa kwa sababu gani. Na wewe unayemwambia yuko chini ya ulinzi, una lazima ya kumwambia kitu gani kilicho kufanya wewe umweke chini ya ulinzi. Kitu cha pili ni kwamba yeye anapokuwa amekamatwa namna hiyo, tayari unakuwa umemwondolea uhuru wake, kwa sababu kumweka mtu chini ya ulinzi ni kinyume cha kuwa huru kwake.
Kuwa huru.
Sasa akiwa huru kwake, kama anakuwa huru namna hiyo, basi tayari katiba yetu kwenye ibara ya 15 ambapo inasema kila mtu ana haki ya kuwa huru, tayari umeshamwondolea haki hiyo. Na ukishamwondolea haki hiyo ni kwamba umemfanya asiwe huru na umemfanya ashindwe kwenda atakako. Okay? Kuwa huru kunaendana na kuweza kwenda utakako. Sasa kwenda atakako hana, kuwa huru hana, ni lazima sasa na wewe uonyeshe kisheria una sababu gani ya kufanya hivyo. Kazi yako ya kwanza ni kumweleza kisa gani umemwondolea uhuru na wewe ni nani.
Okay.
Kama wewe ni askari, utasema mimi ni askari. Kama ni polisi, kama ni askari wa aina nyingine nyingine, mgambo.
Mgambo.
Kuna maaskari wa siku hizi kama hapa Dar es Salaam kuna maaskari wa hizi nani mwendokasi, maeneo ya mwendokasi pale pana maaskari.
Mm.
Kuna askari mmoja nilimuona ananifuatilia, nikasimama nikamwambia unataka nini? Anasema mimi ni askari wa mwendokasi. Nikamwambia he, askari wa mwendokasi? Akasema kila palipo na kituo cha mwendokasi kuna askari.
Mm. Wapo.
Nikamwambia sasa umevaa shati na suruali ambapo hauonekani kama ni askari hata kidogo.
Mm.
Ni bora mngekuwa na namna fulani ya utambulisho kwamba huyu ni askari.
Ndio.
Ukimuona tu unajua ni askari. Lakini umeshajieleza hivyo, kazi yako sasa ni kumweleza ni sababu gani umemkamata na unataka nini, afanye nini. Kama unataka aende kituoni, kama unataka aende mahali fulani ambapo kutakuwepo na mahojiano, kama unataka labda akufanyie kitu, yani kwa mfano unamhisi kwamba huyu ni mmojawapo wa watu fulani ambao wamehisiwa kufanya kitu fulani. Sasa unataka akupeleke mahali ambapo wale wapo, au wale wapo lakini unataka naye kumpeleka kule. Vyote hivi mwambie kimojawapo ni kipi, ili awe amejua kwamba uhuru wake sasa kama umeahirishwa kwa muda na sababu ndio hii. Sasa yeye kama raia mwema atabidi akubaliane na askari huyo au mtu mwingine yeyote aweze fanya kile kitu ambacho unamtakia. Na hapa lazima nisisitize kitu kimoja.
Ndio.
Maaskari huwa ndio hao wanaokamata watu, lakini sheria inampa kila raia au tuseme kila mtu kuweza kumkamata mtu mwingine, mradi una sababu za kisheria.
La.
Na unapomkamata unamkamata hiyo hiyo ya kushika begani, alafu na kumwambia uko chini ya ulinzi. Kwa hiyo Kama unampeleka polisi kwa mfano kituoni, kule kuna zile taratibu ambazo zipo pale chini ya sheria za kipolisi ambazo zinasema anasachiwa, anapelekwa mahali pa kukutana na mpelelezi, mpelelezi anamuuliza maswali, halafu huyu mpelelezi wakati anataka kumuuliza maswali, sheria inasema usimuulize maswali moja kwa moja, umwambie kwamba uko chini ya ulinzi wa polisi, uko kwenye kituo, lakini tunataka kuhoji maswali kadhaa, na katika kuhojiwa kwako yapo mambo ambayo una haki nayo bado. Kwa mfano, ana haki ya kusema si, kama ninahojiwa sitaki nihojiwe nikiwa peke yangu, nataka aje ama ndugu yangu au wakili au mtu yeyote ambaye namwamini kwamba kuwepo kwake utanipa mimi nijisikie vizuri kuliko kuona maaskari watupu. Na hasa kwa wanaofahamu, hapo ndio wakili anapata nafasi ya kuja kuwepo pale, unamhoji maswali wewe askari, na wakati unamhoji maswali wakili anaweza kuingilia.
Sheria inamruhusu
Inamhusu kwamba hapo unamuuliza swali ambalo linaweza kuvunja sheria zinazohusu uhuru wa mtu au haki ya mtu. Kwa mfano, unaweza ukamuuliza maneno ambayo yanatafuta kwa nini mama yake na baba yake walioana wakakuzaa wewe, yaani kitu kama hicho, hata kama anajua, lakini tayari unamuingiza kwenye namna ambayo inamletea hisia za kusema kwamba sasa hawa wananiondolea ile hali ambayo ningekuwa nina haki ya kusema hapana. Na kweli wakili kama yupo anaambia hapo hapana, mwache huyu, muulize kuhusu sababu ile uliyomkamatia. Halafu akiulizwa akajibu, ikimalizika majibu hayo maulizo, ni lazima kitakachofuata sasa kiwe ni kumsomea yale ambayo yameandikwa
na mpelelezi.
na mpelelezi. Imeandikwa mimi fulani bin fulani au binti fulani, ninajieleza kwamba leo nimeletwa kituoni kwa sababu ya hiki na hiki na hiki, nalolijua kwenye jambo hili ni hivi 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 hivi, na kwa hiari yangu mimi nimetoa haya majibu, na kwamba ninasema yale yatakapoonekana kwamba ni ya uongo nitawajibika. Basi anaweka saini, yule aliyoandika majibu hayo anaweka saini, na yule aliyoitwa kama wakili au mtu mwingine anaweka saini kwamba sasa okay, imekuwa ni imeenda vizuri, na kwamba kinachotakiwa sasa kuongezeka hapo kinaweza kufuatia. Na baada ya hapo, kinachofuatia kwa kawaida tunarudi kule ambako katiba inasisitiza kwamba kila mtu ana haki ya kuwa huru. Sasa kama ulichomtakia ni kutaka maelezo yake, hapa inarudi kwenye kujiuliza, je, anapata uhuru wake? Sasa kuna sababu ambazo watu wa polisi wanaweza kuamua ama kutomruhusu na kuendelea kumshikilia aingie kwenye mahabusu. Lakini hapa huwa kuna kuchanganya. Unapoingia kwenye korokoroni ya polisi inakuwa sio mahabusu, Mahabusu ni pale unapoambiwa na mahakama kwamba utakaa mahabusu. Hapa ni pale ambapo unaingia kwenye wengine wanaita lock up, hichi ni neno la Kiingereza, lakini lock up ndio watu wengi wanajua. Lock up ni chumba ambacho kiko chini ya polisi kwa kuwaingiza wale ambao wanahitaji ama kuwapeleka mahakamani au kuendelea kuwahoji.
Tukiita kizuizi?
Hata cha barabarani ni kizuizi. Sasa isije kizuizi na wasiwasi sije ikaleta tatizo kama hilo. Kikubwa hasa ni kwamba kizuizi, unaweza kusema kizuizi cha polisi, lakini ndio hivyo, kizuizi kinaweza mtu akakushikilia hivi na ni polisi, sasa ukaona ndio umeshafika kizuizi cha polisi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba unaingizwa ndani ya hiyo lock up. Zamani walikuwa wanaita korokoroni.
Okay.
Hili neno sasa hivi halitumiki sana, labda lilikuwa linaambatanishwa na wakoloni, sijui. Basi sasa wanaweza kumweka ndani, lakini hawaruhusiwi kumweka ndani zaidi ya, kama sikosei, zaidi ya saa 24, kwa sababu hakuna anayeruhusiwa kuishi polisi. Ila kuna wakati fulani unakamatwa ni Ijumaa, mahakama ambapo wangekupeleka zimefungwa kwa Jumamosi na zimefungwa kwa Jumapili.
Na Jumatatu kuna sikukuu.
Kama Jumatatu kuna sikukuu zimefungwa, unaona eh? Kwa hiyo hapo ni moja kwa moja kwamba hautaenda kule, lakini sababu iliyokuzuia inaonyesha wazi, inafahamika. Kama wanakupeleka kule mahabusu, nani kule nani mahakamani, watakupeleka mahakamani katika kukuingiza kwenye shtaka. Lile shtaka ambalo ndio kesi linaweza kuwa ni shtaka ambalo lina kuhusu wewe peke yako au lina wahusu wengine pia. Kwa mfano linahusu watu 7, alafu watu 6 wameshakamatwa, wewe unakuja wa 7. Basi utakapoenda mahakamani unakutana na wenzako, na utakapokuwa unasomewa mashtaka, usomewa shtaka rasmi, utaambiwa wewe fulani bin fulani, tarehe fulani ulionekana mahali fulani saa fulani ukiwa unafanya kitu fulani ambacho unafahamu kwamba ni kinyume cha sheria. Ukimwambia namna hiyo, mahakama itamuuliza, umeelewa? Akasema ndio. Toa jibu. Sasa atatoa jibu katika kusema kwamba ni kweli au sio kweli. Ndio maneno mawili ambayo kawaida unategemewa kuyasema. Na hapo hakuna kusema maneno mengi. Ni kweli au sio kweli? Ukisema ni kweli, basi hakimu ataandika hayo kwamba wewe mwenyewe umesema ni kweli, alafu yale aliyoyaandika atayatilia saini, na wewe atakupa utie saini. Ukionekana umesema ni kweli, wewe kinachofuata ni kukuambia kwamba kwa kosa hili wewe unapashwa, kwanza umetiwa hatiani. Unaambiwa kwamba umetiwa hatiani kwa kukubali wewe mwenyewe. Halafu pili, sasa utapewa adhabu kwa mujibu wa sheria. Kwa kutegemea unashtakiwa kosa gani, utaambiwa adhabu ya Kosa hili ni kufungwa, mathalan ni kufungwa miaka 3 jela au kulipa fine ya shilingi labda 700,000. Sasa unaambiwa utachagua nini? Hapo unaweza ukasema straight away kama unaweza kwamba okay, kama ni 700,000 nitalipa, au unasema hapana, mimi mpaka nionane na ndugu zangu ndio nitaweza kujua. Basi nimeshaingia. Na hapo wewe umeacha kuwa mtuhumiwa.
Okay. Nitaka hapa nilikuwa na hamu sana nikuulize kuhusiana na hii swala ili mtuhumiwa ambayo tumekuwa tukilisikia.
Okay. Sawa sawa.
Mtuhumiwa hasa ni nani?
Neno mtuhumiwa ni zile nyakati anapokuwa anakamatwa.
Okay.
Anakamatwa kwa nini? Kwa sababu anatuhumiwa.
Okay.
Lakini kuna pale ambapo unasikia bwana, unaacha kuwa mtuhumiwa pale ambapo, au tuseme unaanza kuwa mtuhumiwa pale ambapo unatafutwa kukamatwa.
Ndio. Okay.
Na unapokamatwa bado ni mtuhumiwa. Unapoletwa polisi kwa mara ya kwanza bado ni mtuhumiwa. Unapopelekwa mahakamani, siku ya kwanza unapelekwa mahakamani, unabadilika jina, unakuwa mshtakiwa.
Okay. Yeah, hata swaiba wangu Bwana Steve alikuwa hajui.
Kwa sababu unapoingia mbele ya hakimu utasikia wanatangaza kwamba mshtakiwa namba fulani, hawatasema mtuhumiwa namba fulani. Kwa hivyo mshtakiwa namba fulani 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 fulani, hapo utaitika, utasimama, alafu unasomewa kwamba mshtakiwa hivi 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 hivi. Sasa kuna wakati wewe kweli ni mshtakiwa,
Ndio.
lakini umeanza kutoa ushahidi. Kwa mfano pale si nimesema mfano mmoja ni kusema ndio, ni kweli nimefanya kitendo hicho, umekiri kosa.
Umekiri kosa.
Ukisema hapana, ukakataa kukiri, ukakana kosa. Kule kukana kosa, kinachotokea ni kwamba sasa kinachofuata ni shauri kwenda mbele, wewe ukiwa mshtakiwa. Na kabla tujaendelea hapo, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Unapokuwa shauri kwenda mbele ukiwa mshtakiwa, kuna mawili: ama uwe mshtakiwa ukiwa ndani, yani ukiwa mahabusu,
Okay.
au uko nje kwa dhamana. Sasa ni lini unakuwa mahabusu, ni lini unakuwa nje? Ni hivi, sheria inasema kuna makosa ambayo huyu mtu akishafikishwa mahakamani kama mshtakiwa haruhusiwi kupewa dhamana. Kosa la kwanza kabisa ni kosa la mauaji. Huwezi kabisa kuwa wewe umebandikwa hili la mauaji alafu wanasema kesho jioni enda nyumbani. Hapana. Kuna ile ya kutaka kupindua serikali
Uhaini.
ya uhaini, kuna ile ya kujaribu, yani haya yote nitakayoyasema na kujaribu kwake na kwenyewe kuna kufanya usipate dhamana. Yani kwa mfano baada ya labda kujaribu kuua, kujaribu kufanya uhaini,
Hii kujaribu kuua na kujaribu kujiua,
hata kujiua, kwa sababu unaweza ukajiua immediately baada ya kutoka nje.
hata kujiua.
Kwa hiyo hawa serikali au tuseme sheria, kazi yake ni kuzuia wewe usifanye kitu hicho. Kwa hiyo Usubiriwe kwanza upoe, alafu ionekane kwamba ni vipi unaendeleaje akilini mwako kuhusiana na unavyopokea haya mashtaka. Sasa umeambiwa ya labda nikwambie maswali manani mengine. Kuna ile ya kumuumiza mtu, umemuumiza sana kiasi kwamba sio hii habari ya kusababisha maumivu madogo na nini na nini, hapana. Ni ile ambayo unapiga kama vile unakusudia kumuua. Hiyo nayo hakuna dhamana. Na kuna nyingine ambayo kushiriki, unaweza kushiriki kufanya mambo kama hayo, na yenyewe utakuwa hauna dhamana kusema kwamba mimi nilishiriki tu.
Kabla hujaenda mbele, Mzee Taslima, hizi za madawa ya kulevya, utumiaji wa silaha zinaingia humo?
Madawa ya kulevya au kupatikana na silaha, yote yale yana kunyima kupata dhamana, kwa sababu yale ni makosa makubwa mazito. Kati ya makosa mazito mojawapo ndio hayo. Kwa hiyo hutapata dhamana, utakaa ndani. Yale ya kupata dhamana ni haya ya kawaida, labda matusi au umempiga mtu, kuna kujeruhi alafu kuna kuumiza.
Tafsiri mbili tofauti.
Tafsiri ziko tofauti. Yaani kujeruhi ni nzito katika maana ya kwamba ile kitu inatishia maisha kwa jinsi ulivyofanya, anaonekana maisha yake yametishiwa kwa kitendo chako cha kumuumiza. Lakini kuna kitu kinaitwa shambulio la kudhuru mwili. Kwa mfano, unaweza kumpiga mtu ngumi au ukampiga kofi kali sana, bado hayo hayakisiwi kwamba yanaweza kuleta kifo kwa yule aliyepigwa. Na shambulio ni shambulio, ni kwamba kuna mashambulio mengine. Kwa mfano, shambulio la aibu. Mwanamke anaweza kuwa mbele yako amevaa gauni, afu ukaenda ukashika lile gauni chini ukaliinua juu hivi. Hii ni shambulio la aibu. Na shambulio la aibu hili linawekwa katika makosa ya jinai, lakini haliweki kwenye yale yanayokukosesha dhamana. Ila kuna mengine dhamana zake zinabidi ziwe nzito kuliko mengine. Ukimpiga mtu kofi ni shambulio, lakini ni tofauti na kumpiga mtu kofi ambalo moja kwa moja limempeleka mpaka kaenda kujigonga mahali ambapo pale angeweza akakumbana na kifo. Basi kwa hiyo unaanza kuzungumza kama shahidi. Ukizungumza kama shahidi, hapo sasa ndio, kwa kuwa unashtakiwa, una haki ya kuwa na wakili. Yule ambaye kwamba wanasema labda ulimpiga,
Ndio.
yeye hatakuwa na wakili wa kawaida tunayemjua, ila atakuwa na mwendesha mashtaka ambaye yeye mwendesha mashtaka kazi anayoifanya ni sawasawa na wakili anayoifanya kwa mshtakiwa au mteja wake. Kwa hiyo kama una wakili, wakili wako anapewa kazi ya kukuendeshea jinsi gani ujitetee. Kwa mfano anakuuliza, bwana fulani fulani fulani, unaishi wapi? Naishi Yombo, Dar es Salaam. Nafanya kazi gani? Nafanya useremala. Haya. Baada ya hapo anakuuliza Sasa unashtakiwa hiki na hiki na hiki na hiki. Ulifanya hilo kosa unaloshtakiwa nalo? Hapana. Sasa hapa amekataa kwa mara nyingine. Alianzia polisi, akaja mahakamani akaulizwa, akasema hapana. Sasa anakataa hapa. Sasa anamwambia, ehe, kwani tarehe hii inayosema wewe ulikuwa wapi? Anasema mimi tarehe hiyo, mimi kuna aina nyingi za kujitetea. Kuna ile ya kusema hiki kitu anasema kilitokea Dar es Salaam tarehe 22 mwezi wa Disemba mwaka 2022. Mimi sikuwepo da. Au kuna ile ya kusema kwamba tarehe hiyo wanasema kitu hiki na hiki na hiki na hiki kilitokea tarehe fulani saa fulani mahali fulani. Unasemaje? Unasema mimi pale mimi ndio nilipigwa. Aliyopigwa sio yule, ni mimi. Kwani ilikuwaje? Mimi nilikuwa ninapita pale nikakuta yule bwana anakinyanyasa kitoto kidogo, na nikaona vibaya kuona kwamba nipite tu nione kama ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nikamkemea, bwana wewe, mambo haya sio mazuri, na nikamshika namna hii. Nilipomshika kumtoa, aka nipiga mimi, na ili kutaka kujitoa. Alipofanya hivyo, mimi niliumia na watu wengine wakaanza kuja. Mimi sikushtaki, lakini yeye ameshtaki eti mimi nilimpiga. Kwa hiyo ananisingizia. Umeona eh? Kwa sababu yani ndio namna mambo yanavyokwenda hivi. Watu wengine wao wanasema mawakili ni mafundi wa kuanzisha stori ambayo ya kumtetea au kumfanya huyu bwana ajitetee. Watu hao bwana, kwa kweli kwa Mungu sijui watasema nini. Yaani nikwambie, labda niwaambie watu ambao wana fikra kama hiyo, wakili sio mtu ambaye alikuwepo wakati ule, hakuwepo. Kwa hiyo hawezi kutoa ushahidi na si rahisi kwake kutunga kilichotokea pale, sababu hujui hata mazingira ya kule, hujui huyu mtu alikuwa hata anayokuambia una hakika kama anakuambia la kweli au sio la kweli. Na wakati mwingine watu wanaoshtakiwa huwa wanaanza kuwa na wasiwasi tangia kwa wakili. Kwa hiyo anamwambia stori ya kujitetea badala ya kumwambia kitu gani kilichotokea. Katika sheria kama ugomvi, haya mashtaka madogo madogo ya mtu na mtu, kuna yale ambayo ni mazito kama tulivyosema, lakini kuna yale ambayo ni mepesi, kwamba mtu umemshika alafu amefanya hivi, kujitoa. Wakati anafanya hivyo, akijitoa, yani anataka umwachie, hapo yeyote anaweza kuumia na akaenda kushtaki. Na kesi kama hiyo ninayo, yani hivi ninavyozungumza, kuna mtu alisema kwamba alinikamata kutokea nyuma akaniumiza shingo kali, na sasa baada ya kuwa amefanya hivyo mimi niliumia. Huyu mteja wangu ananiambia, unajua mimi aliniumiza yule lakini ilikwenda hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa pale ni kwamba anachokisema ni kile anachopaswa kukisema, ni kile ambacho kitaifanya mahakama ione kwamba huyu japo anashtakiwa, lakini ukweli ni kwamba huyu hakumuumiza yule. Au, na hii au sio au ndogo, ni au kubwa katika maana ya kwamba kisheria unaweza kuwa unashtakiwa, lakini ikawa kwamba wakati unakuja kupelekwa au kushtakiwa, kuchukuliwa hatua, mtu yule aliyekuchukulia hatua ama hakuwa makini sana au nini, akawa Amekuchukulia kitu ulichokifanya bila nia ovu. Kwa sababu kitu kikubwa kuhusu mashtaka haya au makosa ya kijinai, kitu kikubwa kabisa ambacho ndio msingi ni wakati unafanya kitendo hicho, kwanza ulikuwa unajua unafanya nini, kisha ulikuwa na nia ovu dhidi ya yule, ndio hapo unakuja kupatikana na hatia. Sasa wakati mwingine unaweza kukuta mtu anampiga mtoto mdogo kiasi kwamba atamuumiza, alafu ukampiga kusudi atoke, alafu akaenda kushtaki fulani kanipiga. Ulimpiga kweli, lakini nia uliokuwa nayo ni kumwachanisha na yule mtoto ili yule mtoto asiendelee kuumia zaidi kwa matendo ya huyu. Sasa matendo ya kusimamisha yale mashambulizi kwa yule mtoto yanakuja hapa mahakamani, unashtakiwa ulimpiga fulani. Kuna watu wengine wanashindwa kujua pale kuna mtego. Unashtakiwa kwa kumpiga fulani, anaweza kusema nilimpiga. Hakimu anaandika nilimpiga. Baadaye unasema hivi, sasa yule ningemuokoa vipi? Yaani hujui kwamba hakimu anapoandika hiyo ni kwamba anakuandika kwenye hali ya kama vile unakubali. Alafu unasema sasa mimi ningemuokoa namna gani? Hapo sasa umetoka kwenye kukubali kufanya kosa, unaingia kwenye kuzuia kosa. Maana yake hukuwa na nia ovu juu ya huyu mtu anayeshtaki. Na shtaka likishaingiliwa nini wasiwasi kwamba mahakama ikishaingiliwa na wasiwasi kwamba kweli anavyosema ni wazi kwamba hakuwa amedhamiria kumuumiza, alikuwa amedhamiria kumwachanisha na yule. Sasa huyu kama anashtaki kwamba amenishambulia, anamuonea tu. Kama mahakama ikiona hivyo itamwachia. Umeona? Sasa ndio hapo kama na mashahidi wengine analeta mashahidi, analeta mashahidi wanao msupport kuhusu maneno aliyoyasema.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa na mtazamaji wa Safina Maarifa, kama nilivyokuambia niko hapa na wakili msomi Twaha Isa Taslima, na tunalozungumza hapa ni juu ya haki ya mtuhumiwa, na leo tumejifunza nyingine, kumbe kuna mtuhumiwa, kuna mshtakiwa, lakini tumeona vile vile mshtakiwa anaweza kubadilika akawa shahidi. Yote haya lakini vile vile baadaye tutaangalia mambo ya mahabusu kama muda utaturuhusu, lakini kimsingi hapa tunazungumzia haki ya mtuhumiwa na mshtakiwa na vile vile mahabusu, na mwalimu wetu hapa ni wakili msomi. Tayari mtuhumiwa ameshakuwa mshtakiwa, kakaa na mashtaka, imefika hatua akawa yeye mwenyewe ndio shahidi, lakini bado kesi inaendelea. Sasa kinachofuata ni nini hasa?
Wakati anafikia hatua ya kuwa shahidi, kinachoanza ni ule upande wa mashtaka. Upande wa mashtaka, yule aliyelalamika anaitwa mlalamikaji mahakamani. Yule anaambiwa kutoa ushahidi kwanza, na kama ana mashahidi wake wengine wanasema, wanakuwa ni mashahidi upande wa mlalamikaji au upande wa mashtaka. Huyu ambaye anashtakiwa yeye ni kama tulivyosema ni shahidi upande wa utetezi, inaitwa upande wa utetezi. Anatetea kwamba hapana, nilichokifanya hakikuwa ni kitu kinyume cha sheria. Basi baada ya hapo ni kwamba mahakama itakaa chini na kuangalia kama hapa sheria na vifungu vinasema nini kwa kila aina ya kosa. Sheria imeelekeza kwamba kwa kosa hili iwe imeonyeshwa kwamba hapa palikuwa na hiki na hiki na hiki na hiki, na kitu kikubwa ni kikubwa sana hiki kwamba wale walioleta mashtaka au yule aliyeleta mashtaka ni kazi yake kuhakikisha Kwamba ameleta mashtaka na amezungumza katika hali ya kuweza kuthibitishia mahakama kwa vile vitu vinavyotakiwa kutolewa ushahidi na kudhihirisha mahakamani kwamba kweli hiki kitakuwa ni sawa. Yaani kwa mfano, kama anayeshtaki anaonekana ana nguvu sana,
Ndio.
halafu yule anayeshtakiwa ni mtu mmoja ambaye nguvu zake wasiwasi. Sasa yani utaona kabisa hapa kama ukiulizwa nani amempiga nani au nani atampiga, unajua huyu ambaye ni anashtaki. Sasa mahakama wakati inaendelea na kusikiliza kesi, unaweza kama wakili ukamuuliza yule bwana ambaye bonge na nguvu anazo, labda ni mtu wa ngumi nini, lakini ndio mlalamikaji.
Na ndio mlalamikaji.
Sasa unamuuliza hivi, ehe bwana, wewe siku ile ambayo unasema ndio huyu bwana alikupiga, afya yako ilikuwa kwenye hali gani? Ikiwa atajua maana ya hilo swali anaweza kusema nilikuwa naumwa. Lakini akisema afya yangu ilikuwa sawa sawa kabisa. Akija mtu ambaye hajui kilichotendeka akakuta huyu analia kwamba wewe umempiga, na wewe kumbe huku unalia unasema huyu amempiga, yani huyu amenipiga. Niambie, huyo mtu atafikiria kwamba nani kapiga mwingine? Ukiweza kumfikisha kwenye hatua kama hizo, basi yeye kitu kitakachotokea ni kwamba kama utakuwa unaidhihirishia mahakama kwamba kwa kweli huyu anaweza kuwa anamsingizia, na kama huyu atasema ananisingizia kwa sababu nilichokusudia mimi ilikuwa hivi na hivi na hivi, basi anaanza kushinda kesi. Na labda niseme kitu kimoja, mahakama zinatofautiana.
Ndio.
Mahakama ya mwanzo huwa inasikiliza kesi kwa hakimu kusaidiwa na wazee wa baraza. Japokuwa mwendo huu kidogo sasa hivi unaanza kama kuondoka, kwa sababu wale wenye sheria za, yani sheria ambaye ana degree ya sheria akiwa yeye ndio hakimu pale. Mahakimu sasa hivi wako mpaka kwenye mahakama za mwanzo wenye degree za sheria wanaitwa resident magistrate. Basi maanani wale wazee wa baraza hawatakuwepo, na wakili ndio anaporuhusiwa. Kama wale wazee wa baraza wapo, wakili hataruhusiwa kuwepo.
Hii ni sheria maana.
Hii ni sheria au tuseme ni utaratibu.
Maana nitaka kukuuliza swali hili kuhusu wakili na mahakama za mwanzo.
Mimi binafsi mara moja tu nimeshatokezea kuingia kwenye mahakama ya mwanzo, lakini nilishasikia, nilishajua kwamba sheria inasema nini. Inasema kama hakimu unayekwenda kuona, yani kwenda mbele yake ni mtu ambaye naye ana degree kama wewe na wazee wa baraza hawapo, utaruhusiwa kuendelea.
Okay.
Lakini kama wewe unayo degree, huyu hakimu hana degree, ana diploma na ana wazee wa baraza, wewe wakili hauruhusiwi.
Hii haimnyimi mtuhumiwa na ni mlalamikaji kosa nani mtuhumiwa nani mshtakiwa.
Ya mshtakiwa kama inamnyima fursa ya kuweza kupata msaada wa kisheria. Ni kweli, lakini ukitizama historia jinsi ilivyokuja mpaka ikatakiwa wazee wa baraza wawepo mahakamani, utaona vile vigezo vilivyokuwa vinafuatiwa kwa sasa hivi vinaenda vinaisha.
Ndio. Okay.
Mara nyingi zilikuwa kwamba wale wazee wa baraza wako pale kwa kumsaidia hakimu juu ya mambo ambayo kwa eneo lile wale wazee wa pale ndio wanaweza wakakusaidia.
Kwa hiyo wale wapo kisheria manake, sio kwa hekima tu.
Wapo kisheria? Hapana, wako kisheria na wanalipwa. Wazee wa baraza wapo na wanalipwa
Na wanapatikanaje sasa?
kwenye hizi nani serikali za msemeje za mitaa, wanasaidia kusema mzee fulani anafaa, mzee fulani anafaa, lakini kuna uwiano wa kina mama na kina baba.
Za mtaa.
Kwamba wao ndio waje wakae pale ili kusudi ijulikane ni vipi. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa pale na wazee wa baraza wapo, yani hakuna wakili. Kitakachotokea ni kwamba wazee wa baraza nao wanamuuliza maswali. Wewe kama unasema siku ile asubuhi uliamka ukasafiri, kwa hiyo ukuwepo saa 5 wanaposema ulimfanya hivi, ulienda na gari gani? Atasema sikumbuki namba au sikumbuki kampuni. Na kama ulienda kweli, wewe ulitoka saa ngapi ukafika saa ngapi? Hapa akasema nafikiri time yenyewe kama sina na ninayo, lakini kufika nilifika kwenye saa ambazo, yani anasema kitu ambacho kama kutoka hapa kwenda Chalinze ikachukua muda ambao haiwezekani, labda kama ulikuwa unaenda Morogoro au kitu kama hicho. Sasa hizo hali za kutoaminika hizo ndio zinakuja kukusanywa. Wazee wa baraza wanamshauri hakimu kwamba hapana, huyu mtu hapa hivi na hivi na hivi, na inaonekana kwamba hasemi ukweli. Kwa hiyo utetezi wako unakuwa unashindwa. Watakwambia kwamba kesi lazima yule aliyeshtaki athibitishe kwamba shtaka hili kweli lilitokea.
Mzee Taslima, kwa kumalizia, naona muda wetu hautupi nafasi tu, inshallah Mwenyezi Mungu akikupa siha njema tutaomba nafasi nyingine ili tuendelee na somo letu, hasa kutizama hizi haki za mshtakiwa anapokuwa mahabusu na mwenendo wa kesi unaendelea, labda yeye ana haki gani anapokuwa chini ya vyombo vya sheria na vitu kama hivi, ili watazamaji waendelee kuelimika na hasa kuna mambo mengi yamekuwa watu wakilalamika, mtu anasema nimefanyiwa kitendo hiki, na hata baadhi ya taasisi ambazo zinahusiana na haki za binadamu wakati mwingine zimekuwa zikiibua baadhi ya vitendo ambavyo vinaonekana ni ukiukwaji wa sheria, na hasa kwamba anayefanyiwa wakati mwingine hata ajui kama yeye mwenyewe anavunjiwa sheria. Tutakuomba kwa nafasi nyingine tupate muda ili tuendelee na somo letu. Labda tu kwa kumalizia, una ujumbe gani kwa watazamaji juu ya swala hili la kisheria?
La kuambia wananchi, kwa sababu mimi ninafahamu mazingira ya mtu unapokuwa unajua sheria, na wakati sijasoma sheria, niko kwenye shule za chini, nilikuwa sijui sheria. Kwa hiyo najua mlinganisho, mtu anayejua na mtu asiyejua sheria kuna tofauti kubwa sana wakati inapokuja kwamba mtu fulani anashtaki au anashtakiwa. Ninafikiria kwamba swala la sheria ni jambo ambalo lingesaidia, na nchi zingine zinafanya hivyo, lingesaidia wananchi wengi ikiwa lingekuwa linawekwa katika zile taratibu za kusoma. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo vinaweza kusomwa kwenye darasa za chini mpaka labda la 7, lakini kuanzia form 1 mpaka form 4 na form 6 ukaongeza vitu ambavyo ni muhimu sana.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, kwa leo tutakuwa tumefika tamati katika kipindi chetu cha Safina ya Maarifa, ambapo tulikuwa hapa tumemtembelea wakili msomi Issa Taha Taslima. Bila shaka ameweza kueleza mambo mengi, na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba utakuwa umefaidika na umejifunza kitu katika masuala mazima yanayohusiana na kuanzia mtuhumiwa mpaka kuwa mshtakiwa na mpaka unapofika mbele ya hakimu, na kuna mambo mengine mengi. Inshallah Mungu akimpa siha njema na nafasi na wasaa mzuri, akimpa taufiki, tutaendelea kuwa naye ili tuendelee kujifunza mambo haya ambayo ni muhimu sana. Wakati mwingine amekuwa akileta malalamiko, lakini tunaisaidia serikali ili kuweza kuondoa migogoro isiyokuwa lazima katika baadhi ya masuala ambayo yanaweza kuepukika na amani ikaendelea kuwepo. Sina la ziada isipokuwa nichukue fursa hii kuweza kumshukuru mzee wetu Mzee Taslima kwa wasaa wake na wakati wake na kuweza kuelimisha jamii yetu. Lakini vile vile nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umeendelea kuwa nasi katika Safina Maarifa katika IBN TV Africa. Jina langu ni Hemedi Lubumba, tukutane siku nyingine na wakati mwingine kama wa leo. Kwa heri kutoka hapa ofisini kwa Mzee Taslima.